My ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout loud your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu.
Bwana Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wa Israeli, nakushukuru tena kwa ajili ya neema yako kwa siku ya leo. Jina lako libarikiwe, mfalme wa utukufu, utupae neema, utupae afya, utulindae, utuokoae, unayetuepusha na kila hatari. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya rehema zako. Utukufu na heshima ni zako, e Bwana, utupae neema katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Ninakusihi tena Roho Mtakatifu, kwa muda kama na huu, achilia uwepo wako na neema yako na nguvu zako zizihirike zidi ya taifa lako kwa muda kama na huu, kupitia neno lako ambalo linataka kutolewa. Baba, neno lako ndilo uzima, neno lako ndilo nuru kwetu, neno lako ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Watakase kwa neno lako, maana neno lako ndilo kweli. Ee Mungu wa neema na rehema, na kushukuru kwa ajili ya rehema zako na wokovu kwa ajili ya taifa lako kupitia neno lako, katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Amen. Wapendwa katika Kristo, tutazungumzia neno la Mungu kuhusu utekaji wa shetani. Utekaji wa shetani. Ndugu mpendwa katika Kristo, dunia hii ambayo Mungu aliumba, aliumba kwa shabaha fulani, aliumba kwa ajili ya uwepo wake, kwa ajili ya utukufu wake. Kila kitu, neno la Mungu linasema ya kwamba alichokifanya aliona ya kuwa ni vyema, aliona ya kuwa ni vyema. Aliumba miti akaona ni vyema, aliumba nuru akaona ni vyema, aliumba nyakati na wakati na siku na miezi na saa akaona ni vyema. Akaumba wanyama porini akaona ni vyema. Neno la Mungu linasema ya kwamba chochote alichokiumba Mungu akaona ni vyema. Na wakati ule dunia ilikuwa na umbo ya kupendeza kabisa. Mambo yote yaliyotendeka kwa wakati ule yalitendeka kabisa kwa usawa na yalikuwa yanapendeza na yalifaa kabisa. Lakini wakati ule mwovu shetani alipoasi, na Biblia inasema ya kwamba ikatokea siku wana wa Mungu wakatamani wana wa wanadamu, wakatamani wanadamu. Ni kusema kwamba malaika ama kikundi fulani cha malaika walioasi wakatamani wanadamu. Haya yalikuwa maroho ama roho zilizoasi zikaja na kuleta uharibifu na kuleta mbegu zisizofaa zilizo kinyume na mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Shabaha yao ni kupanda mbegu asilolipanda Mungu kwa wanadamu, na matokeo yake yalikuwa nini? Kulikuwa na madhara makubwa sana. Biblia inasema ya kwamba palizaliwa na majitu ambayo yale majitu yalikuwa na maarifa nyingi sana, yalifanya mambo ya ajabu ambayo yalishangaza dunia nzima kwa kile kilichotendeka. Haya majitu yalifundisha watu uchawi ya kila namna. Neno la Mungu linasema ya kwamba palitokea mabaya na uharibifu ambao hujawahi kutokea. Dunia ikaanza kuingia ndani machafuko makubwa sana. Alafu yakaanza kufunza wanadamu namna ya kumkosea Mungu, wakaingiza dhambi na machukizo ya kila namna. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu alipoona maovu haya yote yameongezeka na yakatapakaa kila mahali duniani, ndipo neno la Mungu linasema ya kwamba Nuhu akapata neema na kibali machoni pa Bwana. Ndipo Mungu akamwambia, jenga safina, maana nitafutilia mwanadamu na ndege wa anga na kila kitambaacho katika uso wa nchi. Ndugu mpendwa katika Kristo, kilichochafua dunia ya hapo kale ni hizi majitu, ni hizi roho za upotevu, ni hizi roho zilizoasi, zilizoingilia wanadamu na kuchafua uhusiano wa mwanadamu pamoja na Mungu. Mpendwa katika Kristo, wakati ule dunia na vitu vyote vilivyokuwa hamo na viumbe, Mungu aliyateketeza kwa wakati ule. Lakini pia Mungu akaanza kizazi kipya pamoja na Nuhu. Mungu akaanza kizazi kipya pamoja na Nuhu. Neno la Mungu linasema ya kwamba watu wakaja na kuzidi kuongezeka tena katika uso wa nchi, hata imefika kwa wakati huu. Mpendwa katika Kristo, kumbuka kwamba Biblia inasema ya kwamba yule muasi, yule mwovu shetani alitupwa. Biblia inasema alipotupwa, si chini ya nchi, si chini ya udongo ambapo watu wengi huwa wanafikiria ndipo shetani anapokaa, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba shetani alitupwa kwenye nchi na bahari. Neno la Mungu linasema ya kwamba ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule mwovu shetani ametupwa kwenyu akiwa na ghadhabu kubwa sana. Ndugu mpendwa katika Kristo, usimtafutie shetani mahali ambapo asipokuwa. Shetani huwa akae angani kama wengine wanavyofikiria ya kwamba kuna mbingu ya pili ambao shetani anakaa kisha mbingu za mbingu ambapo Mungu anakaa. Mpendwa katika Kristo, makao ya shetani, makao ya mapepo yapo duniani, maskani ya shetani yapo duniani. Ndiyo kwa maana imeandikwa ya kwamba yeye ni mfalme wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, kwa sababu anakaa katika dunia hii. Mpendwa katika Kristo, kuna baadhi ya viumbe vya roho ambavyo vimezidi kuongezeka kwa kasi, navyo vimetumia mwili wa mwanadamu ama umbo, vimejitafutia umbo kwa ajili ya mwonekano wake ili kupata njia nyingi ya kumwendea mwanadamu na kumpoteza na kujizidisha kwenye uzao wa kibinadamu. Haya yote yanaleta madhara, haya yote yanafanya vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatuondolea uwepo wa Mungu katikati yetu. Mfano ulio hai, pana mtumishi wa Mungu ambaye ameshuhudia jambo hili mahali fulani na kusema kwamba kuna mwanamke mmoja alianza biashara. Alipoanza biashara, alikuwa akisafiri huko na huko kununua biashara ambavyo alikuwa akivileta, lakini katika msafara huo wa kusafiri na kwenda kuchukua vitu kwa ajili ya kufanya biashara, alikutana huko na mbaba mmoja, ingawaje yeye pia yuko kwenye ndoa, lakini yule mbaba wakati aliozungumza naye ama kuwasiliana naye, akasikia mvuto wa aina fulani ambao usiokuwa wa kawaida umekuja kwake, na akasikia kabisa kumpenda huyo baba. Huyo baba wakaanza naye mahusiano, alafu mahusiano yao ikawa kabisa inanoga, lakini huyo baba hakuwa kiumbe cha kawaida, hakuwa mtu wa kawaida, lakini alikuwa kiumbe cha rohoni, kiumbe cha roho kisichokuwa cha kawaida. Mpendwa katika Kristo, unapokuwa katika kila hatua ya maisha, unaweza pia ukakutana na vitu vingi sana. Inatakiwa utumie makini sana, kwa sababu nyakati hizi tunazoziishi ni nyakati za hatari sana, ambao viumbe hivyo mapepo huwa yanajitengenezea umbo na yanaishi kwetu kama binadamu, lakini kabisa sio wanadamu, lakini ni viumbe, viumbe hatari, viumbe hatari. Basi mawasiliano yakazidi kabisa kwa huyo mama. Ikafika wakati fulani ambapo huyo mama analala pamoja na mume wake kwenye kitanda, alafu usiku wa manane, huyo mama anapogeuka akamkuta huyo mbaba ambaye amekuwa kabisa mara kwa mara akimkutana kwenye msafara wake kwa kununua biashara, kwa kutafuta biashara kwa ajili ya kununua, akamkuta hapo. Alafu huyu mama hakuogopa sana, hakuogopa sana, lakini alipomtazama huyo mwanaume akamwambia ni mimi na wala usio na wasiwasi. Huyo mama akamwambia, kwa nini umekuja hapa na bado mume wangu angali analala? Huyo baba akamwambia usiogope, usiogope. Basi huyo baba walilala pamoja na huyo mama, na kulipokucha huyo baba akampiga huyo mume wake wa ndoa usingizi mzito usiokuwa wa kawaida. Huyo mume wake wa ndoa akalala kabisa, lakini huyo baba akaanza kujiandaa polepole, hata akatumia chai na chakula cha asubuhi na kila kitu.
Lakini alipoondoka huyo baba akazinduka, huyo baba wa ndoa akazinduka kwenye usingizi na hakufahamu chochote kile kilichoendelea. Lakini huyo baba ambaye ni pepo aliyekutana na huyo mama akamjia huyo mama na kumwambia kwamba haya tunayoyafanya na ili mawasiliano yetu yazidi kunoga, inafaa kabisa kumuua huyo baba wako wa ndoa, huyo mwanaume wako wa ndoa. Huyo mama akashangaa na kusema ya kwamba itawezekanaje? Huyo baba akamwambia kwamba atakufa kwenye ajali ya barabarani. Ndugu mpendwa katika Kristo, si kila ajali ambayo inafanyika ni ajali kabisa ya mapenzi ya Mungu. Yengine ajali zingine maajali huwa zinatokana na ulimwengu wa giza. Zingine ajali ambazo unaweza ukakutana nazo zinaweza zikatokana na roho zinazofanya vita dhidi ya maisha yako. Kila ajali si ajali, lakini ni kitu ambacho kimepangwa na ulimwengu wa giza, ni kitu ambacho kimewekwa na wachawi, kitu ambacho kinafanyika na kutengenezwa katika ulimwengu wa roho, ambacho Mungu hakukiandaa kwa ajili yako wala hakukipanga. Mpendwa katika Kristo, Mungu hafurahii kuua watu, ama Mungu hawezi kuua watu, kwa sababu Mungu hana hiyo nia ya kuangamiza watu ama kuharibu watu. Mpendwa katika Kristo, unapoona mambo kama na haya, kumbuka kwamba huyo anayeleta haya na kufanya vitu kama na hivi huwa vinatokana na ulimwengu wa giza. Ndio kwa maana mpendwa katika Kristo, unapokuwa nje ya Kristo, wewe pia ni chakula cha shetani. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamlaani nyoka na kumwambia kwamba utatembea kwa tumbo na mavumbi ya nchi utayala. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamwambia Adamu, kumbuka kwamba wewe u mavumbi na katika mavumbi wewe utarudi. Mpendwa katika Kristo, unaishi lakini wewe ni mavumbi. Unajipamba lakini kumbuka wewe ni mavumbi. Uko na cheo ndio, lakini kumbuka wewe ni mavumbi. Wewe ni rais fulani, lakini kumbuka kwamba wewe ni mavumbi. Unavaa vizuri na kuwa smart, lakini kumbuka kwamba wewe ni mavumbi. Umejipamba, umejipodoa kwa namna nyingi, unavaa pete za samani, unavikwa vitu vya bei kali vya samani kwa kupamba mwili, kwa kutengeneza mwili. Lakini mpendwa katika Kristo, kumbuka kwamba wewe ni mavumbi. Usiwe na kiburi, usiwe na majivuno, usiwadharau wengine, kwa sababu wewe pia ni mavumbi, na siku moja utaingia kwenye mavumbi. Basi kilichofuata kwa huyu baba, Biblia inasema ya kwamba, neno la Mungu linasema ya kwamba utakapoijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Utakapojua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Laiti huyu mume wa huyu mke angelijua haya yote yaliyofanyika, ambayo yanafanyika kwa siri, ambayo yanatendeka kabisa na ulimwengu wa giza dhidi ya maisha yake, nafikiri ya kwamba angekesha, nafikiri ya kwamba angekesha. Basi matokeo yaliyotokea ni gani? Wakatengeneza ajali kwa ajili yake, na huyo baba akafa kwa ajali. Lakini huyo mtu asiyekuwa wa kawaida ama hicho kiumbe cha ajabu kilipoanza kuishi na huyu mama, inasemekana kwamba huyo mama alipozaa mtoto wa kwanza ama alipochukua mimba na kumzaa mtoto wa kwanza, akazaa kichwa cha nyoka na chini umbo la binadamu. Akazaa mtoto wa pili kichwa cha nyoka lakini umbo la binadamu. Basi huyo kiumbe cha ajabu Akatengeneza mazingira ya kwamba wengine watu wa kawaida wanaweza wakaona ya kwamba ni mtoto mzuri, ni mtoto mrembo ambaye amezaliwa, lakini kabisa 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 huyo mtoto si mtu wa kawaida, lakini ni kiumbe. Ndiyo kwa maana kinaitwa uzao wa shetani. Uzao wa shetani duniani, uzao wa shetani duniani ni viumbe hatari, ni viumbe vya ajabu huwa vinazaliwa. Ndugu mpendwa katika Kristo, unapoona maovu huwa yanaongezeka, unapoona vitu vya ajabu huwa vinatengenezwa na kuzidi, unaona kabisa roho ya msamaha inapotea kwa watu, unaona kabisa chuki inaingia kwa watu, watu hawapendani, watu hawawezi wakasaidiana, watu hawawezi wakatoa wenzao ama ndugu zao kwenye shida ama kwenye matatizo. Kila kitu huwa kinaharibika, vitu vyote huwa vinaangamia. Mpendwa katika Kristo, hiyo ni shida ya hawa viumbe ambavyo wamevileta kwa watu, wamevileta kwa watu. Kuna mtoto mmoja ambaye alitoka shule. Wakati anatoka shule akakutana na mbaba fulani ambaye alimsalimia tu njiani, akatoa salamu, alafu akampa mkono. Alipompa tu mkono, roho ya huyo mtoto ikachukuliwa, roho ya huyo mtoto ikachukuliwa. Na ilipochukuliwa, mtoto huyo akapoteza fahamu. Lakini cha ajabu, kitu ambacho kilichofanyika ya kwamba huyo mtoto akaondoka na kwenda nyumbani kwao, lakini si mtoto wa kawaida. Kumbuka kwamba mtu ni roho, lakini anayekaa katika nyumba inayoitwa mwili. Basi huyo mtu akachukua roho ya huyo mtoto akaondoka nayo, alafu akaweka kitu kingine ama kitu cha kuzubalisha watu, akakiweka ndani ya mwili ya huyo mtoto kwa kumpa uhai, lakini si uhai, ni mtoto, lakini mtoto feki ambaye amepandikizwa kitu ambacho kinamfanya awe hai. Mtoto huyo alipofika nyumbani, cha kushangaza, wazazi wake wakaona kuna hali ambayo isiyokuwa ya kawaida ambayo imeonekana kwa huyo mtoto. Mtoto huwa hajielewi, mtoto huwa hafahamu wazazi wake, mtoto huwa hafahamu mtu yeyote, mtoto hali chochote, lakini anabaki tu akidokoa macho na wala hasemi chochote. Mpendwa katika Kristo, mama huyo akatafuta wachungaji na wale ambao wanafanya maombi ama wanaweza wakafanya maombi kwa ajili yake. Lakini mtu mmoja wa Mungu alitokea na kumwombea yule mtoto. Alipoombea yule mtoto, ambapo nguvu za Mungu zilimshika na yule roho aliyepandikizwa ndani ya yule mtoto ambaye ni roho feki, ni pepo. Alafu akaanza kunena na kusema ya kwamba huyo mtoto amechukuliwa na mtu fulani na roho ya huyo mtoto tayari imewekwa kwenye mlima. Ndipo huyo mtu wa Mungu akaanza kuita hiyo roho, na hiyo roho mahali ilipokuwa ikaja na kumrudia huyo mtoto. Huyo mtoto akili zake na fahamu zake zikarudi, ndipo akaanza kueleza, nitoka shuleni alafu nikakuta mbaba fulani ambaye alitoa salamu akanisalimia, alafu hiyo tu kumpa mkono ya salamu, alafu akanichukua akaninyofoa ndani ya mwili, akaenda pamoja nami kwenye mlima. Ndugu mpendwa katika Kristo, kuna viumbe hatari huwa tunakutana navyo njiani. Kuna vitu vya hatari kabisa huwa tunaishi navyo katika dunia hii, katika ulimwengu huu. Ndio kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa kabisa kwetu ambavyo si vitu vya kawaida tunavyoviona, tunavyoviishi na tunavyoviona kabisa, ambavyo vinaweza vikafanya kuleta kilio, vikafanya kuleta machozi, vikafanya kuleta uchungu, vikafanya kabisa vitu tusivyovielewa. Ni hivi viumbe huwa vinafanya mambo kama na hayo. Ndio kwa maana mpendwa katika Kristo, unapomwona mtu anakuwa katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida, isiyokuwa ya kawaida, unaweza ukamwona mtu fulani ametawaliwa na roho ya uzinzi. Unaweza kumwona mtu fulani kabisa alikuwa mtu mzuri, mtu mwema, lakini roho ya wivi imemtawala. Amekuwa mwizi mkubwa sana, anasumbua watu, anafanya mambo yasiyoeleweka. Mwingine kabisa anaweza akashikwa na roho na viumbe hawa, alafu anaweza pia akaua watu, na anapofanya hiyo tukio huwa anakuja kujitambua na alishafanya tukio. Nimemwona mtu fulani ambaye aliingiliwa na roho hizi za ubaya, alafu akamshambulia ndugu yake kabisa mpaka kumuua. Kwa dakika ya mwisho alipofanya tukio akajitambua na kujilaumu kwa kila alichokifanya, lakini si yeye kabisa alichokifanya. Ndugu mpendwa katika Kristo, kuna yule ambaye unaweza ukamwona alikuwa dada mzuri mrembo hapo mwanzo akitulia, lakini kwa sasa ni kahaba mkuu. Ametokea kahaba kwa ghafla tu, ametokea kahaba kwa ghafla tu, ameharibika. Ndugu mpendwa katika Kristo, huwezi kuelewa kitu ambacho amekutana nacho. Kwa sababu hii basi usiwe unaona kila kitu kikawaida, lakini mambo kama na haya ndiyo mpango wa shetani kwa kuharibu dunia, ndiyo mpango ya wachawi kwa kuharibu dunia, ndiyo lengo la shetani kwa kuharibu dunia. Vitu kama hivyo ndivyo shetani anavyovipitisha kwenye maisha ya watu, anakuja kwa kuharibu watu. Ndoa inaweza kuwa imekuwa na amani, lakini shetani anapoona hiyo amani huwa analiweka hiyo roho, anapenyeza hiyo roho, mara masikilizano na uwepo wa amani huwa inaondolewa katika nyumba, vitu vinakuwa vimeenda kabisa visivyofaa. Ndugu mpendwa katika Kristo, lazima kukesha, lazima kuomba, kukemea na kumpinga shetani kwenye njia ya maisha yako. Usikutane na hizi roho kwenye msafara wako wa maisha. Watoto wako wasikutane na roho kama na hizi zinazoweza kuchafua hatima yao, naweza kuchafua ujio wao, naweza kuchafua mafanikio yao. Ndugu mpendwa katika Kristo, unapotuma watoto shuleni, hujui kinachoendelea huko shuleni. Mpendwa katika Kristo, ni jambo la muhimu sana kuomba, kukesha kwa ajili ya watoto wako, kukesha kwa ajili ya familia yako, kukesha kwa ajili ya shughuli yako, kukesha mahali popote unapokwenda. Lazima kabla ya kufanya kitu chochote mtangulize Mungu, weka Mungu mbele kwenye njia zako, kwenye msafara wako. Ikiwa unasafiri mahali fulani fulani, huwa na muda wa kuombea safari zako, kuombea maisha yako, kuombea biashara unayovifanya, kuombea wale watu ambao huwa unakutana nao kwenye kazi, kwenye biashara. Hujui ni watu wa aina gani wala wa namna gani unaweza ukakutana nao. Ndugu mpendwa, lazima uombe, lazima uombe, upambane vita. Simama kama askari wa Bwana, simama kama askari wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Ndugu mpendwa katika Kristo, kutekwa ni kufanya nini? Kutekwa ni mtu ambaye anakuwa katika hali ya kawaida kabisa, anakuwa na amani, anakuwa na uhuru, lakini kabisa kunatokea Roho fulani ambayo inamnyang'anya na kuchukua hiyo uhuru na kumuteka na kumuweka kwenye gereza fulani, alafu hawezi akafanya chochote ama makusudi yake, lakini huyo roho ndiye anayeweza akamwendesha. Usimwone kijana ni mlevi, ameelemewa na maisha ya ulevi, kuvuta bangi, sigara, huyo ametekwa. Lazima patokee anayesema rudisha ewe shetani, rudisha ewe jini, rudisha ewe pepo uliyemchukua. Lazima atarudishwa, lazima atarudishwa. Biblia inasema ya kwamba hawa watu wamekuwa mawindo. Mpendwa katika Kristo, watu wengi huwa wanatembea, lakini pana viumbe ambavyo vimekuwa na kuwawinda na kuwinda hatua zao na kuwinda kila pahali ambapo wanaweza wakawaona. Lazima kukesha kwa ajili ya hiyo. Mpendwa katika Kristo, simama kama askari, simama kama majeshi ya Bwana. Basi ikiwa shetani ametuma majeshi yake kwa ajili ya kuharibisha watu, basi nao simama kama jeshi ya Bwana kwa ajili ya kukomboa taifa la Bwana. Komboa familia yako, komboa uzao wako, simama kama jeshi na kuombea ndoa yako na kuombea hatima yako. Simama kama askari wa Bwana, simama kama askari wa Bwana, na Mungu atakupa ushindi, Mungu atakupa ushindi, Mungu atakupa ushindi. Basi acha tumuombe Mungu na tumshukuru kwa ajili ya neno hili. Mungu alibariki neno lake. Na wewe pia mpendwa katika Kristo, popote pale unanifuatilia, Mungu akubariki. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Mungu akujaze nguvu, Roho Mtakatifu akujaze nguvu kwa maombi haya na maombezi makubwa haya ambayo tunataka kuyafanya kwa muda kama na huu, katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Acha tuombe Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako na uwepo wako Bwana mfalme wetu. Imeandikwa, Bwana ni Bwana wa vita. E Bwana, tunakuomba kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka na kwa mamlaka ulionipa, e Bwana, nasimama kinyume kabisa na kazi zote za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza urejesho juu ya chochote kile kilichotekwa na shetani, chochote kile ambacho huyu kiumbe wa giza amekiteka kwenye familia hii, amekiteka kwenye ndoa hii, amekiteka kwenye uzao hii, amekiteka juu ya jamaa hii, katika jina kuu la Yesu Kristo natangaza urejesho, natangaza urejesho kwa jina la Yesu Kristo. Huyu baba ambaye ametekwa, ameacha ndoa yake na kwenda kabisa kuambatana na makahaba, akili yake imetekwa, roho yake imetekwa, imechukuliwa. E Bwana, ninamkomboa ndani ya damu ya Yesu Kristo aliyefufuka katika jina la Yesu Kristo. Huyo binti ambaye ametekwa na kuingia kwenye ukahaba, kwenye uzinzi, katika jina la Yesu nakomboa roho yake, namkomboa kutoka katika mikono ya watu wa giza katika jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Huyu kijana ambaye amelemewa na kuvamiwa kwenye madawa za kulevya, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, akili yake imetekwa, ufahamu wake umetekwa, umefungwa. Leo ninamkomboa kutoka katika majitu yale maovu ya shetani katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka, katika jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Akili ya huyo mtoto ambaye imetekwa hapa shuleni, leo natangaza ukombozi, natangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Huyu baba, huyu mama ambaye ametekwa na kusumbuliwa na magonjwa isiyopona kwa muda mrefu, leo ninamkomboa, ninatangaza ukombozi kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Baba, asante kwa ajili ya neno lako. Baba, asante kwa ajili ya uwepo wako. Baba, asante kwa kuweka watu wako huru. Utukufu na heshima ni zako wewe Bwana, mfalme wa utukufu, katika jina la Yesu Kristo. Taifa lako Bwana naliweka mikononi mwako. Walio wagonjwa waponye, wale ambao ni wajawazito Walinde, ulinzi wako uwe pamoja nao hata wapate kujifungua kwa amani na salama. Wanaohitaji wachumba katika jina la Yesu, kila mchumba ambaye ametekwa, kila ndoa ambayo imetekwa, ninaikomboa kwa damu ya Yesu Kristo aliyefufuka. Naikomboa katika ulimwengu wa roho kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Chochote adui amekimeza kwenye maisha huyu dada, kwenye maisha huyu binti, kwenye maisha huyu kaka, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kitapikwe, ninaamuru kirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka, kwa jina kuu la Yesu Kristo aliyefufuka. Baba, asante kwa ajili ya neema yako. Roho Mtakatifu, uwahifadhi watu wako, uwalinde, uwalinde. Baba, imeandikwa ya kwamba na tuombe utulinde na ule mwovu shetani, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Na kushukuru Bwana mfalme wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Eyes have seen, my ears have heard of your mighty deeds and powerful show of love towards me. Good, good shepherd, good, good lover. I join the angels to shout out your praise. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Oyoyo Chimoma, Olisa bi n'igwe. There is a melody in my heart unto you. Overflowing joy, overflowing praise. Daddy, daddy, all that you do is marvelous. Verily, verily, you are good, oh. Verily, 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 you are so good. Verily, verily, oh. I am ututu, I join the angels to shout out your praise. Idima, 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 Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Idima, Idima, Idukwe. Onye na-eme mma, ị mara mma n'eziokwu. Good, good shepherd, good, good father, daddy, daddy, I shout out your praise.